Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ansha'a wa bara wa khalaqa al-ma'a wath-thara wa abda'a kulla shay'in wa dhara la yaghibu an basarihi sigharu an-namli fil layli idha sara lahu ma fis samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyihi Muhammadin al-mab'uth fi ummil qura wa ba'd. Katika mwendelezo wa darasa zetu tupo katika mwaka wa 11 tokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, na bado tunaangalia katika mlango ule ule al-ardhu ala al-kabair, kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitokeza kwenda kuyalingania makabila katika misimu ya hija. Ama tulipoishia katika darasa lililopita, tuliona ndani yake alislimu sahaba Tufail ibn Amir ad-Dawsi radhiyallahu anhu, na tumeona mwishoni kuwa alimuomba ruhusa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalinganie watu wa nyumbani kwake Yemen kule, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ruhusa ile, na leo tunaendelea pale tulipoishia. Baada ya sahaba Tufail ibn Amir ad-Dawsi radhiyallahu anhu kuondoka Maka kurudi kwake Yemen, akaanza kulingania watu wake. Kwanza moja kwa moja kufika, alianza na watu wa nyumbani kwake. Alimwendea baba yake na akamwambia, ya abati, e baba yangu, mimi na wewe kwa sasa tuko mbali mbali, lasta minni walastu minka, mimi si katika wewe tena, si mwenye kuabudia masanamu. Lakad tabatu Muhammadan, hakika mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baba yake sahaba Tufail ibn Amir akamwambia, kama hivyo ndivyo ilivyo, ya bunayya dinuka dini, e mwanangu, basi kama ni hivyo dini yako na mimi ndio dini yangu. Baba yake sahaba Tufail ibn Amir akaingia katika Uislamu. Kisha baada hapo akamwendea mke wake, kisha akamwambia maneno yale yale, lasti minni walastu minka, mimi si katika wewe tena sasa hivi, kama mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia mke wake sahaba Tufail ibn Amir radhiallahu anhu naye ameslimu, ameingia katika Uislamu. Baada ya hapo sasa akaliendea kabila lake la Ad-Dausi. Alilingania kwa kipindi kirefu, lakini hakuna aliyemuitika katika kipindi kile. Sahaba Tufail ibn Amir radhiallahu anhu alirudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuja kumshtakia kwa watu wake wamekataa kumuitika. Na ujio wake huu akamwomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa awaombee dua mbaya watu wa Daus. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anasema kuwa hakuletwa kwa ajili ya kulaani watu. Alichokifanya Bwana Mtume, alinyanyua mikono, watu wakashangaa kwa na sasa kabila la Dausi linateketea leo. Bwana Mtume aliponyanyua mikono akaombea dua, Allahumma hdi Dausan wati bihim, ee Mwenyezi Mungu waongoe watu wa Daus na uwalete wakiwa Wameslimu, wakiwa Waislamu. Sira inatuambia baada ya hijra kama si mwaka wa 5, wengine kasema mwaka wa 7, baada ya vita vya Khaibar, zinakuja nyumba kama 70 au 80 kutoka katika kabila la Daus, wanaslimu, wanaingia katika Uislamu. Ndani yake akiwepo sahaba mkubwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi almaruf sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Huyu anatokea katika kabila hili hili la Daus ambalo aliliombea dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza kitu gani? Kitu kikubwa cha kuondoka nacho kuwa tusikatiane tamaa.
Umeona sahaba Tufail ibn Amir ilifika pahala mpaka alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaombee dua mbaya watu wa Daus. Lakini Bwana Mtume baada ya kuombea dua ya kheri, ndani yake akatokea watu wakubwa, mmoja wapo sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, sahaba ambaye aliyehifadhi hadithi nyingi kuwapita wengine, aliyepokea hadithi nyingi kwa namna yake. Kwa hivyo hata maisha yako ya kila siku, kama kuna ndugu yako anamuona hafanyi mambo ya kheri au la anamwasi Mwenyezi Mungu, usije ukamchoka na kumkatia tamaa na kumtenga ukamwona kama si Muislamu, isipokuwa mlinganie kwa kheri na muombe dua, huenda na yeye akaja akaongoka akawa mtu mwema. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.